Tukiona matunda tunaona ni kitu cha kawaida kwa sababu tumezoea kula na kuondoka, kula na kunufaisha matumbo tu, lakini bila kuelewa tunakula kwa ustaarabu gani na kwa nini tunatumia aina fulani ya matunda. Ndani ya Jua Zaidi leo hii tunakuletea elimu ya kutumia tunda hili la mpera, lakini na majani yake ikiwezekana na mti mzima wa mpera una faida gani kwa mwanadamu. Mungu alipomuumba mwanadamu akamwekea kila kitu ambacho anahitaji, iwe dawa, iwe kila kitu, chakula na kila kitu kamwekea hapo. Hivyo kutokuvitumia wewe kunaonyesha kwamba ni udhaifu na kutokuelewa ni nini unatakiwa kufahamu, kwa sababu umezoea dawa za hospitalini. Maajabu ya mti wa mpera ni haya hapa. Chai ya majani ya mpera inaponya kifua na kikohozi kwa wale ambao mnakohoa. Hapa namaanisha kikohozi cha kawaida, wala sio kifua kikuu. Mtu ambaye anaumwa kifua kikuu sio kutumia mpera, badala yake nenda hospitalini ukachukue dawa, zinatolewa bure. Lakini majani ya mpera yaliyosagwa vizuri yanatumika kutibu muwasho uliotokana na mzio au kile tunaoita kwa Kiingereza allergy. Wale wanaojikuna kwa sababu ya allergy ya vitu mbalimbali, basi unaweza kutumia majani haya ya mpera na ukapata nafuu kabisa. Kitu cha tatu pia, majani haya ya mpera yakichemshwa kama chai na kunywa yanaondoa cholesterol iliyozidi mwilini. Manake ule mgando wa vimafuta mafuta mwilini na wale wa vinyama vya ajabu ajabu watajikuta miili yao inakuwa safi unapokuwa na utaratibu. Shida ni kwamba mtu kiambiwa hivi, unaenda unachukua siku moja unakunywa, alafu nasema sasa umepona. No, hivi vinatakiwa kuwa tabia ndani ya maisha yako. Kitu cha nne ni kwamba chai ya majani ya mpera inapunguza kiwango cha tatizo la sukari mwilini. Wale ambao wanaumwa visukari, ni vizuri kama unatumia chai ya majani ya mpera utapata nafuu. Lakini chai ya mpera ni dawa nzuri kwa mwenye matatizo ya nguvu za kiume. Wanaume hapa changamkeni, matatizo yote yanaweza kuisha unapotumia mapera au majani ya mpera. Zingatia hayo. Lakini vile vile pia inatumika kama skrabu kwa wale warembo, wale ambao mnapenda nyuso zenu ziwe safi kabisa. Ni kwamba ukichukua majani ya mpera ukayasaga kisha ukatia maji kiasi, usiyadairuti sana kiasi kwamba ionekane, tumia kama vile wanavyotumia kusikrabu, na inasaidia kuondoa uchafu usoni, maana yake mafuta yasiyohitajika yanaondolewa mara moja. Pia majani ya mpera yakichemshwa ni dawa ya kuponyesha tumbo la kuhara, wale ambao mnaharisha. Please, hii inaokuambia kumbuka kwamba isiwe kuhara kwa sababu imesababishwa na magonjwa mengine, kama vile magonjwa mengine ambayo yanasababisha kuhara. Lile tumbo la kuhara la kawaida ukitumia mpera ni mara moja yanapotea kabisa. Nane ni kwamba kama umejikata kidole unaweza kutumia majani ya mpera yakioshwa vizuri sana kabisa, yanaweza kusaidia kuondoa maumivu na kuweza kuondoa ile hali ya kuweza kuambukizwa na bakteria au kuumwa magonjwa mengine. Kitu kingine ni kwamba majani ya mpera yaliyosagwa vizuri yanatumika kutibu eneo la mwili lililong'atwa na mdudu, wale wadudu ambao wanaingia vidoleni, vidole vya mguu, vidole vya mkono. Hayo yote yanaweza kuwa suluhisho. Lakini chai ya majani ya mpera inaaminika kuwa ina uwezo wa kutibu tezi dume kwa wale wa tezi dume, wale wa busha maana yake. Kutokana na kuwa na vitamini C kwa wingi, majani ya mpera yana uwezo mkubwa wa kutibu chunusi kwa wale ambao mna machunusi ya ajabu ajabu na yaliyoshindikana. Chai ya majani ya mpera inasaidia kupunguza uzito mwilini na kuzuia uharibifu sukari ndani ya mwili wako. Lakini majani ya mpera yanajaza nywele Na kurefusha nywele kwa watu ambao wana tatizo la nywele kutokurefuka. Tatizo la nywele kukatika kwa nywele ndo hivyo tena, unasaga na kuchemsha, kisha unaacha maji yale yanapoa, ndipo unayapaka kuanzia chini, kuanzia kwenye shina la nywele mpaka kwenye mwisho wa nywele yako. Lakini ukiwa na tatizo la vidonda kwenye ufizi, kwenye meno yako, kwenye fizi za meno, maumivu ya jino vile vile, ni vizuri ukatumia majani ya mpera na unaweza kuona maajabu ya majani haya. Kitu kingine ni kwamba kuchukua majani ya mpera, saga vizuri mpaka yawe laini kabisa, ongeza na maji kidogo, kisha tumia kupaka uso kama sklabu. Inatibu ngozi inayoanza kuzeeka kwa wale ambao mnajikuta mna mikunyanzi ya ajabu ajabu usoni. Kitu kingine cha mwisho ni kwamba chai ya mpera inasaidia kwa kutibu mvurugiko wa tumbo, pamoja na majani haya kuwa msaada wa kutibu maradhi mbalimbali. Hali kadhalika juisi ya mpera nayo husaidia sana kutibu mgolo au bawasiri, figo na hata kuondoa mafuta katika moyo. Mti wa mpera karibu kila sehemu yake ni tiba, kwani hata mizizi yake inachemshwa na kutumiwa kwa kunywa. Wanawake wenye matatizo ya hedhi au wenye matatizo ya kutokwa na maji yenye harufu mbaya sehemu zao za siri.